Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndani ya mwaka mmoja shilingi trilioni 1.5 hazionekani zimetumika wapi. Tumewasikia CCM wakisema, na leo naibu waziri amezungumza tena bungeni akilidanganya bunge kwamba eti wakati ukaguzi unafanyika kuna fedha zilikuwa hazijawa transferred, zilikuwa njiani. Utaratibu wa ukaguzi ni hivi: unafunga mahesabu yako ya mwaka, alafu ndipo unapeleka kwa CAG, na huwa tunapeleka kabla ya tarehe 30 Septemba. Serikali inafunga mahesabu yake Julai, na Julai mosi na Juni tarehe 30, kwa sababu Julai mosi wanaanza kutumia bajeti mpya, wanaanza mwaka mpya wa fedha. Sasa naibu waziri anaposema hizi fedha zilikuwa ziko transferred, yani ni fedha za bajeti ipi? Bajeti mpya, bajeti ya zamani? Kwa hiyo bado serikali haijaweza kujibu. Serikali imetumia majibu yale yale ya Polepole ya uongo kujibu kuhusu jambo hili. Baada ya sakata hili la trilioni 1.5, wanasiasa hasa CCM wanataka kuhamisha mjadala, watu waache kujadili hili, eti wajadili Chadema kuna ufisadi. Kwanza Chadema tumepata hati inayoitwa yenye mashaka, unqualified opinion. Kuna aina nne za hati. Ya kwanza inaitwa hati inayoridhisha, ya pili hati yenye mashaka, ya tatu hati isiyoridhisha, na ya mwisho ni hati mbaya au chafu. Sisi tumepata hati daraja la pili. Na CAG wakati anatoa hizo hati lazima aseme ni kwa nini ametoa hati hizo. Na niwaombe waandishi wa habari, someni ripoti ya CAG kule mwishoni kwenye majedwali ametoa sababu kila taasisi aliyoipa hati, ameeleza ni kwa nini ametoa hati ya aina hiyo. Kwa upande wa Chadema, CAG ameandika hivi: sababu za kuipa Chadema hati yenye mashaka, na mnukuu CAG. Anasema Chadema imeripoti ardhi na majengo katika mizania ya hesabu kama zote sawa katika kundi moja ya thamani ya shilingi milioni 198, ambayo ni kinyume na aya ya 74 ya IPSAS 17 inataka ardhi na majengo kutofautishwa hata kama vinanunuliwa pamoja. Bila ya kuvitofautisha, thamani ya ardhi na majengo, kiasi cha uchakavu wa ardhi na majengo, pia kutaigawia ardhi ambayo haihusiki na uchakavu, hivyo kupunguza thamani ya ardhi ya ziada kwa mwaka. Hii ndio sababu iliyomfanya CAG akatupa hati yenye mashaka. Ni kwa sababu tumechanganya, tumenunua ardhi na jengo tukaviweka pamoja, thamani ya ardhi na jengo. Sasa yeye anasema tulipaswa tuweke jengo peke yake na ardhi peke yake, kwa sababu jengo likichakaa, ule uchakavu ukijumulisha hayo mahesabu, maana yake na ardhi inakosa thamani, wakati ardhi kila mwaka inapanda thamani. Hiyo ndio sababu iliyomfanya CAG akatupa hati yenye mashaka. Na ninaombe mkasome jedwali yako mwishoni, ameambatanisha taasisi zote kwa nini ametoa hizo hati, na wala sio haya mambo mengine ambayo Humphrey Polepole anataka kuyasema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.